Mhm. Hii ndo hiyo nilikuwa nakwambia FVG, fair value gap, fair value gap. Hapa ndo tulikuwa tunazungumzia katika scenario kwamba kama price inapanda, tunaangalia candlestick tatu ambazo zote ziwe bullish, lazima ziwe bullish. Kama bei itakuwa inashuka, tutaangalia candlestick tatu zote ziwe bearish. Sasa kwa sababu tunaangalia hapa zote bullish hizi, maana yake ni kwamba tunataka kuona tunahesabu kati ilipoishia candle ya mwanzo na ilipoishia candle ya mwisho. Hapa ni katika kuigundua kwamba hii ni fair value gap, ili kuigundua ilipoishia candle ya mwanzo hii wakati price inapanda na ilipoanzia candle ya mwisho hii ya tatu. Hili eneo la katikati ambalo limemshikilia candle wa katikati ndio sehemu ambapo ni fair value gap, lakini hili eneo litakuwa fair value gap, litaitwa fair value gap endapo kama litakuwa na hizo sifa nilizoziandika hapo. Hizo sifa ambazo nimesema kwamba nitoe afu hii ije hapa, hizo sifa kwamba kati ya candle ya inapoishia candle ya kwanza na inapoanzia candle ya mwisho, ambapo ndo hizi sehemu hizi hapa, ili eneo la katikati ili tutaita hii sehemu ni fair value gap, kwa sababu ili iwe fair value gap lazima maanake ni kwamba hiyo sehemu zimepita order za bullish ama tuseme bid za buyer bila kuchukuliwa na zile ask za seller, hazijajibu hizo bid za buyer. Ehe, kwa hiyo hapa sasa ukikuta kama hapa ikiwa hii ndio sifa yake fair value gap, lakini ukikuta kuna kitu kama hichi kwa mfano ikiwa kuna shadow, hizi candle zina shadow. Hii candle ya kwanza labda ina shadow ambayo shadow imefika hadi labda maeneo ya katikati hapo, tayari hiyo ishaharibika hapo, sio fair value gap ikiwa hivyo. Umeona? Na sometimes utakuta hii ya mwisho na yenyewe na shadow yake labda paka hapo, tayari hii ishaharibika, sio fair value gap. Maana yake hapa ni kwamba execution ishafanyika, kwa sababu hapa si kuwepo kwa shadow, tunaamini kwamba price ilishafika hapo afu ndo ikarudi hadi hapa. Price kufika hadi hapo, maana yake tayari washa execute order, yani wameshajibizana, buyer wamebid, seller wameask na ndo ikatokea hivyo, lakini ili iwe fair value gap ambayo tunatarajia kwamba hiyo ni eneo ambalo litai attract bei itarudi hapo kwa nguvu sana, ni lazima kusiwe na biashara yoyote ambayo imefanyika hapo. Kunakuwa hakuna biashara ambayo ishafanyika, hakuna bei haijafika bado ili hii eneo, wakati bei inapanda. Sasa kuliweka sawa hii, wakati bei inapanda, imepanda kwa nguvu, wamepush buyer hadi hapo, umeona, na hakukuwa na resistance ya seller labda kama ilikuwepo ni kidogo sana, lakini pia wakati bei inapanda hapa kwenye candle ya pili imepanda tena moja kwa moja mpaka juu, hakuna resistance ya seller, na vile vile candlestick ya tatu imepanda, hakuna resistance ya seller. Sasa hapa katikati kunakuwa kuna order kwenye candle ya katikati ambazo ndo hizo tunasema unexecuted order, order ambazo bado hazijachukuliwa, ambazo hapo katikati tuta bei hata kama ikiwa inaendelea kwenda, tuseme sasa ndo inaendelea kwenda, bei inaweza ikaenda ikatoka hapo ikaendelea ikaja ikamove, kwa sababu si inapanda, ikaja tena ikamove hadi hapo, ikaja tena ikamove hadi hapo, lakini muda wowote au na hii ni strategy ambayo inatumiwa sana na mascalper, watu wanao scalp, ndo hii ndo strategy yao. Muda yani inaweza ikaenda hadi hapo labda. Hili eneo sasa linakuwa lina umuhimu kwa sababu muda wowote bei ikiwa ipo huku inaweza ika cross, na mara nyingi inafanya hivyo, ikaja hadi kwenye hapa ile eneo hili ambapo ndo kwenye order block kuja ku execute order, kuja ku order, yani haiwezekani price ikaendelea kwenda, kuna order huku zimeachwa hazijawa executed, na hiyo ndo maana inaifanya hii mbinu ya fair value gap inakuwa ina nguvu sana, hususan kwenye time frame ndogo, na ndio maana inatumiwa na scalper kwenye time frame ndogo, dakika 5, dakika 15, ndo mambo haya yanatokea. Price haiwezi kaenda mbali sana, yani ikawa imeacha kuna order ambazo hazijajibiwa. Ili price itembee, lazima order ziwe zinajibizana. Kama order hazijajibiwa na zipo huko nyuma, price itafanya kila linalowezekana, yani haiwezekani by any means itarudi pale kuja kuzi execute zile order.
Sasa hizo oda ambazo hazijajibiwa tunazijuaje? Hauwezi kuzijua kwa kuambiwa au kwa kuziona, tunazijua kwa kutumia mbinu hii ya fair value gap, ambao ndo tuna count hizi candlestick price ikiwa inatembea katika either inaenda uptrend ama downtrend, tunaangalia candlestick, lakini sio tu tunaangalia candlestick, kuna utaalamu wake hapa ambapo unaona hapo nilipokuwekea ni kwamba lengo lake hii ni kwamba order ziwe zimepita, hazijafanyiwa execution, hazijajibiwa. Sasa ikiwa kwa mfano, ndo maana nimekuwekea mfano hapo, ukishaona tu shadow hii candle labda ya mwisho ina shadow amekuja hadi hapo, ujue tayari order hapo zishajibiwa, hiyo sio tena fair value gap. Umeona hapo, maana yake wewe endelea na mambo mengine kama mbinu, angalia mbinu nyinginezo na vitu vinginevyo, na ndio maana kuna mbinu nyingi za kufanya execution za pima price kujua itaenda wapi, itaenda wapi. Umeona, lakini ukishaona hivi ujue basi eneo linakuwa muhimu sana endapo kunakuwa hakuna shadow, kwa maana kwamba bei haijafika huku, haijafika, haijawahi kufika katika hii sehemu. Baada ya bei kuishia hapa katika hii candle ya pili, candle ya tatu ikaanzia hapo hapo, ikaanzia 208 ambapo ndo aliishia candle ya pili, ikaenda hadi 210 huko na ngapi. Kwa hiyo maana yake hakukuwa na retracement ya kushuka kuja kujibu oda au kufanyaje, hakukuwa. Ndio maana tunasema hii sehemu inakuwa ni fair value gap, ni sehemu ambapo muda wote kitatokea hichi kitu, na hichi kitu nilichokuonyesha hapa ambacho kitatokea muda wote sasa ndio hela, kwa sababu sisi ili tu trade tunahitaji volatility. Volatility ni ile kupanda na kushuka kwa price, lakini tunatakiwa tufanye prediction sawa sawa, tu anticipate kwamba sasa hivi bei itashuka ama sasa hivi bei itapanda. Sasa fair value gap ukiiona sehemu, manake inakupa nguvu ya kujua kwamba sasa hivi bei itashuka ama bei itapanda. Ehe, na hususan vile vile zote hizi mbinu zinakuwa zina nguvu sana endapo ndo linaanza lile recession ambayo limechangamka London, New York, umeona wakati huo, alafu unakuwa kuna hizi fair value gap zinakuwa zipo nyuma, unakutana na London, lakini wakati mwingine hata wakati London tayari inaendelea, inaweza ikaanza London ikaanza kwa kwenda kwa nguvu, price ikaanza kushoot kuelekea juu. Umeona, ikiacha tu fair value gap, ukiona kuna fair value gap ujue hapo itarudi muda sio mrefu. Kwa hiyo unajiposition kusell. Ukiona tu inaanza kubadilisha trend, inaanza kurudi, ujue inaenda kwenye fair value gap, una sell. Unaona, au kwa sababu hapa mpaka unafika hapa, maanake unakuwa ushakagua structure. Maanake hapo tushaanza na msingi, kwa sababu mpaka unafika kwenye fair value gap hauendi tu kwenye chart unafungua chart unaanza kuangalia fair value gap, utakuwa unafanya kosa kubwa sana. Ukifungua chart, kitu cha kwanza ni kile kile, unaangalia market trend, structure yenyewe imekaaje, downtrend ama uptrend. Ukishaona hivyo, manake hapa unavyoiangalia hii fair value gap na kuifanyia analysis, unakuwa unajua upo katika soko gani, downtrend ama uptrend. Kwa hiyo kama upo kwenye uptrend, manake ukiona fair value gap unajua kabisa price ita retrace, lazima ije ku execute hizi order, haiwezi kuziacha kwenye fair value gap. Lakini unajua kabisa kwamba nipo kwenye structure gani, hili ni soko ambalo limetekwa na watu gani, unajua ni buyer. Kwa hiyo manake kama ni buyer unasema unajua kabisa mimi basi kama utaamua kushuka nayo utakapoona inaanza kubadilisha direction kwenda kwenye uelekeo ilipo fair value gap, unaweza ukashuka nayo utakamata hizo pips na ni sawa, umeona, lakini ujue kabisa kwamba hiyo ni movement fupi, kwa sababu aliyeshikilia hii trend ni buyer, ataendelea kuitrendisha, ila inashuka kwa sababu lazima ishuke kuja kumalizia ku execute hizi order, kuzimatch hizi order ambazo zilikuwa hazijamatch na price ikawa ina spike bila kupata majibu ya hawa buyer ambao walikuwa wamebuy hapo kwenye candle ya pili ambayo ndo fair value gap. Sio hapo umeelewa concept ya FVG hapo? Ehe, kwa hiyo ni wewe sasa namna gani utakavyo trade. Ukishakuwa tayari market structure unayo kichwani, maana yake unaweza ukizipata hizi sehemu za fair value gap, na mara nyingi ukiwa na scalp ndo unaweza ukaitumia hii. Umeona, ukizipata hizi sehemu unazimaki kama namna hii, unaisubiri price ishuke. Sasa sio lazima uisubiri price ishuke, huku huku juu ikiwa bado inaendelea kwenda, ukiona inabadilisha direction, ujue kabisa ndo wakati wa fair value gap. Yaani haiwezi kwenda mbali bila kuirudia hii fair value gap.
Ah, kwa hiyo inakuwa inarudi inagota pale pale kwenye kuanzia fair value gap.
Ah, yani hili eneo hapa si ndo fair value gap, inaweza kaja ikaja hadi hata hapa tu ikagusa eneo fulani labda mpaka hapo, umeona, inaweza kaja mpaka hapo katikati, sio lazima ije hadi huku chini kabisa. Ah, inaweza kaja hadi hapo, Ehe, lakini hapo maanake inakuwa imesha match hizo order. Kama walikuwa wamebuy hapa kwenye fair value gap na hawakukutana na order za upande wa pili ambazo ni sell order. Sasa hapa ndo imerudi sasa, hapa wamerudisha, wamekuja wamematch hizi order na zinakuwa executed na ndo biashara inakuwa imefanyika kihalali. Alafu sasa kutoka hapo trend ni ya nani? Trend ni ya nani? Trend ni ya buyer. Kama trend ni ya buyer, ujue hapa wame execute order alafu wanaendeleza movement yao hao hao buyer. Kama ni trend yao wanaendelea kumove kuelekea tena, ndo watamove kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu haya ndo kama mafuta anayokuambiaga, bei ikipata mafuta ndo inakimbia kwenda uelekeo fulani kwa nguvu sana. Umeona, kwa kitendo hichi kikitokea pia, japokuwa ndio unaweza ukashuka nayo hapa, lakini opportunity kubwa zaidi ya kuitrade hii fair value gap ni pale ambapo utajua kabisa kwamba aliyeliteka soko ni nani, kwa maana unajua structure ni ipi, alafu unaiona bei inakuja hadi hapo kwenye fair value gap, alafu unaanza kuona inafanya kitu kinachoendana na uelekeo wa market structure. Umeona, unaona hapa kinaanza buyer wanaanza ku accumulate hapa katika ile eneo, ujue hapo huo ni mwendo, na mwendo hapo unakuwaga ni mwendo mkali, kwa sababu tayari inakuwa price imeshapata mafuta, yani imesha execute zile order na ndo imeshatengeneza faida, wameshatengeneza faida, kwa wanaelekea sasa kuelekea uelekeo wao. Lakini kama in case soko ni downtrend, kama ni downtrend, tutazungumzia mazingira yake kwa aina ya soko ambayo ni downtrend. Lakini hii fair value gap, kama ili soko litakuwa downtrend, manake lazima hatuwezi kuipata hii fair value gap, hatuwezi kuipata fair value gap. Ukishalipima soko ukaliona kama ni soko lina trend kuelekea juu, manake si ndo candles zitakuwa zinaenda juu, ndo utajua fair value gap, kwa sababu kama soko linaelekea juu, manake hizi candle utazipata kwa mfumo huu na fair value gap utaipata candle ya pili hivi hivi. Lakini kama soko linaelekea chini utazipata pia fair value gap utaipata pia kwa mfumo kama huu, candle zikiwa zinaelekea chini. Kwa tuone mfumo wa kuelekea chini ili tuelewe vizuri hapo. Lakini hapa maana yangu hapa ni kwamba mara nyingi fair value gap inatumika ama inakuwa ina nguvu pale ambapo inakuwa mazingira yake yanakuwa ni kwamba inakuja kuchukuliwa, inakuja ku exit alafu inarudi kuelekea uelekeo wake. Kama hivi ndo mara nyingi fair value gap inakuwa inatumika. Lakini kwa mfano hapa, manake price ikiwa ndo imeshuka labda moja kwa moja imeshuka huku chini, hata hiyo sehemu itakuwa tu fair value gap kwa jina, itakuwa tu fair value gap kwa jina, lakini ile maana yake halisi na ile logic yake ya fair value gap inakuwa haija take place. Si kama unanielewa vizuri hapo. Kwa fair value gap unaipata kwenye uptrend na kwenye downtrend, na utaipata kwenye uelekeo mmoja kama hivi, huu uelekeo ambao ni market structure ambao tunasema ndio hiyo imeshikwa ni bullish. Kwenye bullish ndo unapata fair value gap ambazo sehemu ambapo bei italitrace itarudi hadi hapo, afu itaendelea kwenda na bullish momentum ile ile, ndo hapo utapata fair value gap, na hiyo utakuwa confident kuiita ni fair value gap, na price itakuja hapo afu itaendelea tena kwenda na movement yake ile ile. Sasa kwa mfano tugeuze tu hapo, ni hizi hizi candle tu, tuseme kwamba hapa itakuwa hapa ni hii itashuka hapo, itakuwa ya pili, na hii itakuwa hii hapa itakuwa ya tatu. Inapoishia candle ya kwanza hiyo, na atakapoishia candle ya tatu huyo hapa ni downtrend, na fair value gap tutaipata hapa ya hapa. Sasa kama ndo tupo kwenye downtrend, price inashuka, hii ndo fair value gap, na ni sifa zake ni zile zile, kusiwe kuna shadow hapa, isiwe kwamba kama ikiwa hivi basi unaendelea na mambo mengine, unajua kabisa hapo order zishachukuliwa muda huo huo, ila kuna wakati, na sio kwamba inatokea mara nyingi, ndio maana ikitokea inakuwa ina thamani na inakuwa ina nguvu na inakuwa inamaanisha, na wanaoijua wanaitumia vizuri sana, kwa sababu haitokei mara zote. Mara nyingi bei inaenda inamaliza kila kitu inavyoenda inavyotembea, yani kwa maana kwamba orders lazima zina match order za upande wa buy na upande wa sell zinaenda zina match, ila huwa inatokea mara chache, ni kama mistake kwamba bei Buyer wana buy bila oda zao kumatch, ama seller wanasell mpaka level fulani bila oda zao kumatch. Na ndo hicho kitendo ndo FVG. Hakitokei mara zote, yani kwamba huwezi kukikuta mara zote sokoni, kinatokea mara chache sana. Lakini ikitokea inakuwa ni kama mistake. Ndio maana immediately wakishagundua tu kwamba kuna price haijakuwa executed, ndio maana inarudi kwa nguvu sana katika lile eneo, na ndio maana inakuwa ni strategy nzuri sana kwa mtu kama scalper ambaye ana trade kwa muda mfupi sana, unaona. Kwa hiyo ikiwa hapo kuna shadow hivi, maanake ujue shughuli ishaisha, walisha match order wakati price inaendelea kwenda, ilisha match tayari. Lakini kama hakuna, maanake price haijafika, hili eneo la katikati liko empty, price haijafika, hii candle ya pili na huyu hawajaingia kuja ku execute order kama ambavyo wanavyoenda wanajibizana. Tutaona huku tukienda kwenye candle zenyewe tutaona vizuri. Kwa hapa sasa kwenye FVG ndo hapo tunasema kwamba ikishakuwa ina sifa hizo, tunajua kabisa price hapa kama itaendelea kushuka. Ehe, kama ataendelea kushuka huyu tuseme ndo aende na wanashuka vile vile kwa zigzag, lakini unajua sasa kuna eneo hapa liliachwa bila zigzag, haikurudi katika hii candle kuja kuchukua. Kwa hapo ataenda huyu, lakini wewe utajiposition wakati wowote, unajua huyu akibadilisha tu uelekeo, akianza kuretrace, unajua ehe, ndo anakuja kuja kwenye zone yetu ya fair value gap. Kwa hiyo unaweza ukasell hapo hapo ukashuka naye, na unavyosell maana yake unatengeneza order na unailinda kwa kuiwekea stop loss kama ambavyo nikuelekeza. Lakini point ya msingi sana ni kwamba uhakikishe amerudi hadi katika ile eneo. Akisharudi katika ile eneo hapa ndo sasa opportunity kubwa inapotokea, kwa maana ya kwamba mwendo mkubwa ama pips nyingi ndo utazikamata hapa, kwa sababu hapo sasa ndo inakuwa kama imeshachukua mafuta, imesha execute zile order ambazo zilikuwa hazijawa executed, na kwa kufanya hivyo tayari wanakuwa washatengeneza profit watu. Hapo sasa ndo wanaelekea uelekeo wao kwa nguvu sana, na kwa sababu utakuwa umeingia mapema wakiwa ndo wanaianza movement yao, maanake utakuwa una nafasi ya kwenda nao mbali sana, kwa maana kwamba utakamata pips nyingi na pips nyingi ndo pesa yenyewe. Kwa hiyo huku mwanzoni kabisa utakavyoona amekuja kwenye hii sehemu fair value gap, manake hii level yako ndo hapo sasa utakapo execute, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwenye ile support na resistance, tukasema kwamba tukishagundua hii zone tutasubiri price irudi kwenye sehemu ya support ama kwenye sehemu ya resistance, alafu hapo ndo tutachukua maamuzi ya kuenda juu ama kuenda chini. Sasa na hii vile vile ukishaigundua, ndio maana kazi ya kwanza ni kugundua hiyo sehemu fair value gap. Unaenda zako kwenye time frame labda ya dakika 5, dakika 15, unaanza kuangalia market structure, unaangalia candle zile namna jinsi zilivyokaa. Je, hakuna fair value gap? Umeiona fair value gap, unaimark kama namna hii. Ukishaimark kama namna hii, wewe kazi yako ni kuangalia price ilipo sasa hivi na je, inaendelea kwenda wakati gani itabadilisha uelekeo kuja kwenye hii zone. Akirudi tu kwenye zone hapa, wewe ndo opportunity yako. Akija tu hapa kwenye zone ya fair value, wewe ndo unapotakiwa kuingia, lakini sio tena unaingia blind, una protect, unaiwekea stop loss fresh. Unaona, ukishaiwekea stop loss vizuri, maana yake unakuwa umeilinda vizuri na unakuwa umeingia sehemu sahihi, na kinachotakiwa wewe ni ufanye kitu sahihi, sio lazima yani sio kwamba lazima hapo basi ndo bei unaweza ukaingia hapa hii sehemu vizuri tu na bado bei inaweza kama ndo imeamua kuendelea kwenda huko ikaendelea kwenda, lakini sio tu inaamua, kunakuwa kuna sababu au kunakuwa kuna fundamental fulani zinakuwa zina, lakini katika hali ya kawaida yani ya kitechnical kabisa, ikija katika hii sehemu hapa na zikiwa ni session nzuri ambazo zimechangamka, basi ujue hapa lazima ita retrace, lazima ita retrace katika ile eneo. Na hapa ndo entry yako inapokuwepo, kwa maana kwamba una sell, lakini kikubwa unakuwa umeanza na ile structure kubwa. Ndo anayekuwa anakuguide, unakuwa unajua kwamba ili lazima mjue aliyoteka soko, aliyeliteka soko, huyo ndo unayetembea naye siku zote. Umeona, yani hizi mbinu manake unakuja kwa sababu hata kama soko limetekwa na buyer ama limetekwa na seller, lakini wote wanakuwa wapo, wote wanakuwa wapo sokoni, sema tu wanakuwa sio kwa kiasi kikubwa. Sorry kidogo.
Okay.
Unanisikia?
Nakusikia.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuisubiri price ifike katika hii zoni. Ikifika hapo ndo unafanya sasa maamuzi ya kushuka nayo.
Okay.
Lakini kwanza lazima yani sio kwamba ikiwa hii bado inaendelea kurun, yani usitegemee kwamba kwa mfano kama hii candle ni lazima hii condition itimie. Isiwe kwamba hivi kama hivi, unaona hii candle nilipoishusha hapo. Ikiwa hivyo hapo huwezi kumark chochote wala huwezi kusema kwamba hii ni fair value gap wala nini. Hapo ni bado price action inaendelea kutengeneza action zake. Ni paka condition itimie, candlestick tatu ambazo zina ukubwa ambao unafanana. Candlestick tatu zenye ukubwa unaofanana. Ikiwa hivyo manake sio, hata ikiwa hivi manake bado huwezi kusema hii ni zone. Na ikiwa especially ikiwa candle hii ya tatu ambayo bado ina run, bado ina run. Yaani ikiwa bado ina run, manake hapo huwezi kusema chochote kile, huwezi kuconfirm kwamba hii ni fair value gap. Kwa sababu kama bado candle ina run muda wote inaweza ikaja huku ika execute hizi order za huku. Na hivyo ikawa tena sio tena hiyo zone yetu. Hapo umenipata vizuri?
Mm.
Kwa hiyo lazima hii candle kwanza na yenyewe mpaka ya tatu, candle zote tatu ziwe zimemaliza muda wake wa kurun. Hapo ndo tutasema hii sehemu. Yaani manake hapo sasa tuseme tuwe tupo kwa wakati ambao wewe utakuwa unafanya uchambuzi wako, uwe upo kwenye nini? Uwe upo kwenye hapa kwenye candle ya nne. Hapo ndo una ruhusa ya kusema kwamba nimeiona fair value gap. Lakini ukiwa haupo kwenye candle ya nne hauwezi kuiona fair value gap kwa sababu upo kwenye candle ya tatu na candle ya tatu haijamaliza movement, na kama haijamaliza movement kuna uwezekano inaweza ikaja ku execute hizo order zote za kwenye fair value gap.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo utakuwa upo labda kwenye candle hii ya nne na price inaendelea kwenda hapo. Hapo ndo utamark sasa hizi sehemu, utasema hii ni gap sahihi. Na hii kwenye dakika 15 ama dakika 5. Hizo time frame mbili hizo ndo zina hii inatumika sana kwenye hizo time frame na inakuwa ina maana kubwa sana.
Okay.
Kwa sasa twende kwenye chart huku tuitafute sasa yenyewe halisi ili tuelewe vizuri zaidi. Kwa mfano ili eneo hapa, ili eneo hapo, hilo niloliwekea alama hii. Hiyo ni fair value gap kwa huyu candle huyu mkubwa huyu. Hili ni eneo ambapo price imepanda bila kurudi kuja ku execute order, kwa sababu hata hii candle iliyoanzia hapo unaona kabisa haijaleta shadow, hakuna shadow, kwa maana kwamba haijafika ile eneo. Hapa kuna order ambazo hazijawa executed. Na ndio maana ukiendelea mbele huku unaona imejaribu bei kurudi. Na hii sasa, hii ni time frame kubwa sana ya masaa 4. Lakini unaona bei imekuja imetouch tena ile eneo. Kuja imetouch ile eneo na imeendelea. Hii fair value gap ni kubwa sana. Ila sasa ngoja tuende kwenye time frame yetu ndogo. Hapa ndo kaja kamaliza kabisa. Price ile. Sio kama umeiona hapo, umeiona hii hapa jinsi ilivyo. Tena imekaa vizuri kabisa hii. Yani hii ndo jinsi unavyo count fair value gap. Lakini hapa sasa, yani zoom tena hapa. Hapa hii sehemu imekuwa sio, yani sio kwamba nimeweka tu, nimehesabu candle tatu, candle tatu. Lakini hii candle ya katikati imeenda straight na hakuna shadow yoyote ambayo inaonyesha price ilirudi hapa. Wala hii candle ya tatu ya mwisho hii ndogo ndogo haina shadow yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa buyer walibuy kwa nguvu, lakini kuna uwezekano mkubwa seller hawakumatch hizi order za buyer hao. Kwa hiyo kama seller hawakumatch hizi order za buyer, hii sehemu ukishaichora unajua price muda wote itaretrace kuja hapa, na ikija hapa itashoot. Na ndo kitu kinachotokea mara nyingi kwenye masoko. Imekuja tena hapo imeshoot. Lakini sasa hii ni time frame kubwa. Hii strategy time frame yake ni hii hapa. Dakika 5.
Kwenye dakika 5 hapo ukiona matukio kama hayo ujue ni hatari hatari. Ya tuzoom. Hii ni nini? GBP JPY. Ngoja tuende kwenye US 30 leo. Dakika 5 hapa. Hapa kuna kitu kingine hapa nimekiona ambacho nishakuelekeza, ja tukigusie kidogo, ambacho ni hichi hapa. Supply zone. Price namna jinsi ilivyoshuka na hii zone imekuja kuwa tapped na price inaanza tena kushuka. Ni sehemu nzuri ya kusell hapo, kwa sababu hii zone inaonyesha dakika 5. Na haijaanzia hapa hii zone. Ehe, leo nimekutana na kitu kizuri sana. Yaani badala sasa ya ngoja tuzungumzie kidogo hii scenario hapa, sababu ni nadra kufundisha kitu afu ukikute kwenye chati muda huo huo wakati huo. Sasa unaona hii sehemu hapa hii. Halo, unanisikia?
Kusikia?
Ehe, hiyo sehemu niloimark, kama unakumbuka wakati nakuelekeza kuhusiana na demand na supply, si ndio? Kwenye demand na supply pale nilikwambia kitu kimoja kwamba hawa mabenki ambao ndo wana trade ndo hasa wanaofanya kazi hii, wao hawatakiwi kuweka mahela yao yote katika entry moja, kwa sababu wakifanya hivyo watalipa uchizi soko, yani litachanganyikiwa, soko linaweza likaenda uelekeo mmoja, yani completely na likaharibika kabisa, kwa sababu wana mahela mengi hawa watu hawa wakina JP Morgan na mabenki, yani wana mahela mengi. Kwa hiyo wanatakiwa, kuna sheria ambazo zinawataka lazima waweke kiasi, wasizidishe wasiende zaidi ya kiasi fulani. Wakiwa na hela nyingi sana, kama wanataka, wana plan ya kusell, wanasell kwa mafungu, kwa nusu nusu, umeona? Ndo kama hivi unaona kama hapa hii ndo ile sasa supply, ni zone ya supply, na kila wakisell price inaenda ikirudi tena kwenye hii zone wana inject tena hapa. Waga wanasema kwamba hii ni injection of capital. Wana inject capital, umeona hapo, ikifika hapo kama wana bilioni 1 labda wanaweka milioni 500 hapa wameweka milioni 500. Tunachukulia mfano hao wanaweka mahela mengi, kwa sababu forex kwa siku inasemekana kwamba ni soko ambalo linazungusha bilioni 5 kwa siku zinazunguka kwenye soko la forex. Ndio soko ambalo linaongoza duniani kwa kuzungusha hela nyingi sana. Sasa hawa market maker tunachukulia kwa mfano labda wana mtaji wao wanataka kusell leo, wana labda bilioni 10 wanataka kusell leo, hawaiweki bilioni 10 yote hapa katika hii sehemu hapa, haiwezekani wakaweka B10, kwa sababu wakifanya hivyo watalipa uchizi soko na sheria haziwaruhusu, hawaruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wana plani ya kusell leo, lakini watasell kidogo kidogo, wanasell kidogo kidogo. Kwa hiyo hapo watasell labda B moja, watasell hapo na hela yao itali affect soko, litashuka. Alafu watakuja retail trader ndo wakina sie wataanza kuhangaika tena kuipandisha price, watahangaika, watahangaika, wataipandisha price. Ikifika katika ile sehemu yao ambao au ikikaribia na ile sehemu ambao walisell, kwa sababu hao huwa wanaamua kwamba tutaisell labda oil ikifika kila ikifika 3,000 si tuna sell, kila ikienda ikifika 3,000 si tuna sell. Kwa hiyo wakishaiweka zone yao hapo, watasell ule mtaji wao mpaka wasell. Ndio kitu kilichotokea sasa hapa wameweka hapo B moja, lakini hiyo sio kwamba wamemaliza, hawajamaliza. Retail trader walivyoirudisha tena price hapo tena, wanakuja wana inject tena, ndio hiyo wana inject capital kwenye market, wanakuja tena wanaweka B moja tena.
Lakini sio inatokea haraka haraka, yani muda huo huo, inaenda kwa sababu unaona hii ni kwenye time frame ya dakika 5. Inaenda, inaweza ikatumia siku nzima au hata siku 2 ndio ikawa hivi hivi, kwamba kila price ikirudi ikaenda kwenye zone ambao wao wameshasema watasell katika sehemu hiyo au kwa bei hiyo wanasell. Kwa hapo tena wata inject capital hapo B moja, ndo walichofanya, wame inject hapo, wanakuja tena wanasell tena huku tena wataweka tena B moja. Kwa hiyo ukiwa unaelewa demand na supply na ukiwa unaelewa hichi kitu unachokuelekeza, manake kila price itakapokuwa ina approach haya maeneo utakuwa unajua kabisa hawa jamaa wata inject tena, kwa sababu ndio kitu wanachokifanya kwa wakati huu, na hawajaanzia hapa, wameanzia tangu huku juu. Kumbe unaona kote huku ndio walichokuwa wanafanya. Yani hapo wameamua kusell, yani wameamua kusell, sio kwamba tu waga watu wanasell.